Mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga ANAMRINGI MACHA amependekeza malipo ya ushuru wa huduma kutoka migodi ya BUZWAGI na BULYANHULU ipewe kipaumbele sekta ya elimu na afya, hali ambayo itasaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye sekta hizo wilayani humo. Macha ameyasema hayo leo baada ya kupokea malipo ya ushuru wa huduma kutoka katika migodi ya BUZWAGI na BULYANHULU shilingi bilioni 2.3 kwa kipindi cha kuanzia mwezi julai hadi Disemba 2020.
Wenzetu wa manispaa ya Kahama wanapata shilingi bilioni 1.6 na wenzetu wa kule Msalala wanapata shilingi milioni 700.9, karibu shilingi milioni 800. Kwamba fedha hizi ziwe ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wananchi. Fedha hizi zitumike kukidhi mahitaji ya wananchi. Na mimi ningependa sasa muwashauri baraza katika kuidhinisha matumizi ya fedha hizi. Fedha hizi tupeleke kwenye matumizi ya aina mbili. Concentration iwe kwenye matumizi mawili makubwa. Zikipatikana fedha zingine ziende kwenye maeneo mengine. Lakini mimi nafikiri jitahidini, tushawishi, tufanye mambo mawili makubwa. Tutoe, tupeleke kwenye masuala ya elimu na afya. Fedha hizi zote ziende kwenye kuboresha elimu na afya.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Kahama Yahaya Bundala amesema wataunga mkono mapendekezo hayo ili kupunguza changamoto kwenye sekta hizo.
Tunaendelea kuhangaika na issue ya madarasa pamoja na afya pia. Na mimi tu ni muunge mkono endapo wataalamu wetu wataleta maainisho ambayo yanakuwa yako yamekaa vizuri, mimi pamoja na madiwani tutaunga mkono upande wa afya na elimu.
Hizo hela basi sisi kikubwa ni tutazipeleka kwenye elimu na afya, maanake tutakamilisha maboma ya madarasa, maboma ya afya, na yataenda kama ilivyo tulikuwa tumepanga kwenye halmashauri yetu, kwenye bajeti yetu ya halmashauri. Ndio wataalamu wangu wa halmashauri nawaambia tu wajipange, madamu hii hela ya kodi hii ifanye kazi iliyokusudiwa na isimamie kwa ipasavyo.
Awali akikabidhi hundi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2, meneja mkuu wa migodi ya BULYANHULU na BUZWAGI Benedict Busunzu amesema wanaona fahari kuendelea kuona matunda ya matumizi sahihi ya fedha hizo katika uboreshaji wa miundombinu mbalimbali inayoimarisha uchumi na huduma muhimu kwa ajili ya wananchi.
Ni mojawapo ya vitu ambavyo vimetupa furaha kubwa, ikionyesha kwamba basi uwekezaji wetu katika eneo husika pia umechangia kuhakikisha kwamba eneo husika limekuwa na watu ambao wanaishi katika maeneo haya wananufaika na uwepo wetu. Jumla ya kiwango ambacho tunakabidhi leo ni zaidi ya bilioni 2.3, ambapo kati yake mgodi wa BUZWAGI umechangia zaidi ya bilioni 1.6 katika halmashauri ya manispaa ya Kahama, na mgodi wetu wa BULYANHULU umechangia zaidi ya milioni 700 katika halmashauri ya Msalala. Tunaamini katika usimamizi na kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametambua juhudi na namna ambavyo ofisi au maafisa wa serikali katika eneo husika walivyokuwa wanasimamia vizuri matumizi ya fedha hii, basi hatuna shaka na tunafahamu kabisa fedha hizi zitaenda moja kwa moja katika kuhakikisha miradi mbalimbali ya kiuchumi inafanyika na wananchi wananufaika na uwepo wa migodi yetu katika eneo husika.
Aidha, migodi ya Twiga Minerals hulipa ushuru wa huduma kila baada ya miezi 6 kwa halmashauri ambazo migodi hiyo inaendesha shughuli zake kulingana na mapato yao ya kila mwaka.